Most welcome, welcome, welcome our guests.
Watu wameambiwa wakae manyumbani, watoto wanasomea manyumbani, na tumelazimishwa na serikali tusiwe tunatoka toka. Sasa kama mtoto hana stima ya kusoma nayo kweli, atasomea wapi? Mheshimiwa, you came at the right time.
Kenya Power, asante kwa Kenya Power.
Kenya Power walikuja at the right time. Hapa tutaishi kuwakumbuka, tutaishi kukumbuka hii kampuni ya Kenya Power.
Msijaribu kukata miti karibu na stima. Kama imeshakuwa zaidi, tuite mara moja, sisi tuje tukate hiyo miti, ndio isiweze kuguza nyaya za stima, sababu ikiguza nyaya za stima, stima itapotea. Na ndio unasikia mambo mengine kama yale ya kuharibu vifaa, redio na television. Huwa ni hiyo miti tu ikiguza waya moja ishikanishe na ile ingine, voltage inaenda juu na inachoma vifaa vyako. Kwa hivyo
Inafanywa illegal. Tafadhali, kama kuna connection illegal, ni mzuri uifanye legal. Shauri, usiambiwe na mtu utachukua hii stima ya bure. Hakuna kitu ya bure. Unajua sheria itakupata siku moja.
Na ni mradi ambao serikali imechukua maanani sana kuhakikisha kwamba huduma ya stima inafikia kila Mkenya kwa nchi hii.
Hivyo hii mradi lazima tuitunze, tuilinde, tuhakikishe hiyo nyungu inaitwa pale inaitwa transformer. Tumeilinda kabisa, sivyo? Ukiona mtu anatembea tembea pale, lazima kama wananchi muulize unafanya kazi gani. Kama sio mfanyikazi wa power amekuja kufanya kazi, basi huyo ni mkora, anataka kuiba mali yenye mmeletewa na serikali.
Na hiyo taa inawaka.